Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji popote pale mlipo ulimwenguni, karibuni tena kwa wakati huu wa jioni, ukiwa ni wakati mtulivu, tukiwa tunakwenda kutazama somo la 49C linalosema upendo mkuu wa Mungu na agano la milele sehemu ya tatu. Basi kwa namna ya pekee karibuni ndugu zangu, wale mlioko Mtwara, wale mlioko Kigoma, wale mlioko Kenya, wale mlioko Uganda na kote ulimwenguni, tunawakaribisha kwa masaa haya tena ambayo tunaenda kutazama na kujifunza kwa umakini sana somo hili la 49C linalosema upendo mkuu wa Mungu na agano la milele. Basi uko nami mwinjilisti Kadebuye, lakini pia hapa studio leo upo naye Profesa Paul ambaye atakuwa mnenaji mkuu katika somo hili la 49C. Tutakuwa naye mwanzo hadi mwisho. Bila kupoteza wakati, sisi hatujambo. Karibu ndugu mtazamaji, nimkaribishe Dr. Paul kwa nafasi hii awasalimie ndugu zetu, wasafiri wenzetu katika mchakato huu wa mwisho, na baada ya hapo tutakwenda katika maombi, na baada ya maombi tutaenda moja kwa moja katika somo letu la jioni hii ya leo. Dr. Paul, habari za jioni?
Njema tu.
Habari za siku mbili tatu.
Njema kabisa.
Karibu sana katika somo hili linalosema upendo mkuu wa Mungu na agano la milele sehemu ya tatu. Karibu sana, msalimie mtazamaji, lakini twende kwenye maombi na tuwe moja kwa moja kwenda kutazama na kujifunza somo hili.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana pia.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Asante sana.
Hili somo namba 49 ni refu, nione nigawanye sehemu ya A, B, C.
Naam.
Hata somo la 50 ambayo namalizia juu ya upendo mkuu wa Mungu na agano la milele, nalo nitaligawanya sehemu ya A, B, C. Karibu, kabla ya kuanza somo tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni tukiomba ya kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweza kuhubiri ujumbe wa Eliya bila hofu wala kupepesa. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 49C, kichwa cha somo kinasema upendo mkuu wa Mungu na agano la milele sehemu ya tatu. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko lile lile katika Yohana 15:13.
Naam, fungu la maandiko katika Yohana 15:13, maneno matakatifu yanasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Ni fursa yetu kuwa mashahidi wake wa mwisho. Lakini tunaweza kuwa hivyo kama tu tukijitoa wakfu kwa nidhamu ya utakaso ya kikombe chake cha mateso na cha ubatizo wake. Nidhamu hii ni mtihani mgeni na tanuru, lakini itazaa dhahabu safi. Sura ya Yesu itadhihirishwa kikamilifu katika watu wake, yaani ushuhuda kwa uadilifu wa ahadi za Injili ya milele na Agano Jipya. Hivyo sio tu kwamba watakatifu walio hai wanahukumiwa kwa udhihirisho wa ushahidi wao halisi, lakini Bwana wao pia anahukumiwa na tabia yake ya haki kutetewa kwa udhihirisho ule ule. Lakini tanuru la kujaribiwa ni geni kwa kiasi kikubwa lisilo na sababu, kwamba Mungu amekusudia kutuma ujumbe uliofanywa upya kitafsiri kwa watu wake wa kizazi hiki.
Amina.
Wengi wangefahamu visivyo na kushawishika kumshtaki Mungu kwa kutokuwa mwaminifu kwa ahadi yake ya ulinzi na utunzaji, kwani mchochezi aliyepo wa mateso si mwingine bali Shetani. Mungu humruhusu kufanya hivyo. Shetani hufanya hili katika juhudi ya kuharibu imani ya watu wa Mungu katika haki na rehema za mfalme wao. Na bila ufahamu wa kusudi lake, baadhi wangepoteza imani yao. Lakini Mungu anapanga kujaribu imani yao na kuikomaza. Tanuru ya kujaribiwa ni mtihani unaotenga na kutofautisha, upanga utakaogawanya, na ni wale tu watakaokubali ujumbe kwa saa hii ndio watakaostahimili.
Amina.
Hata hivyo hataruhusu sisi kupitia majaribu zaidi ya yale tunayoweza kustahimili, bali hufanya na njia ya kutokea.
Amina.
Wakorintho wa kwanza 10:13. Wakati moto unapokuwa mkali, na kweli utakuwa mkali, anaweza azime joto. Bado kama hatuwezi kustahimili jaribio kwa uvumilivu bila manunguniko na malalamiko, basi jaribio lazima liletwe kwetu tena. Lazima tuwe tumeandaliwa kunywea gharika nyingine ya kikombe kichungu mpaka kimezaa matokeo yanayohitajika. Nisikilizeni, nawachukia wanung'unikaji. Yaani ukiwa mnung'unikaji wewe unanikwamisha kila kazi. Majaribu yakija hata kama ni moto mkali, mimi nishasema injili ya uhakika ni kutwangana ngumi. Baada ya kuhubiri injili ngumi, na hakuna kunung'unika. Lakini injili ukihubiri anasema asante mchungaji. Kwa hiyo haya majaribu lazima yaje na yaje. Mungu anaweza kuacha yakapoa, lakini bado lazima uyapitie ili ufikie kipimo kinachotakiwa. Ile Writings ukurasa wa 46 na 47 anasema kama tukishinda mitihani yetu na kupata ushindi juu ya majaribu ya shetani, basi tumestahimili jaribio la imani yetu lililo la thamani zaidi ya dhahabu, na tuna nguvu zaidi na kuandaliwa vyema kukabiliana na yanayofuata. Lazima tuwe na silaha zote za Mungu na kuwa tayari kwa wakati wowote kwa ajili ya pambano dhidi ya nguvu za giza. Yaani mtihani leo utakao kuja ni wa hapa, kesho nakuja mwingine, ukishashinda hivyo hivyo. Na mimi huwa nasema Mungu leta mitihani hiyo, mimi siogopi mitihani kama hiyo. Vurumai hiyo ndio lenyewe, kulala njaa safi. Yaani wakati mwingine, hata wakati mwingine mnahubiri unapigwa, safi, angalau pumbavu pumbavu nitoke kichwani. Wewe unayesema eti mateso, tunahubiri bila mateso, akili zilisha chizi. Yesu mwenyewe mitume wake walikuwa wanapigwa, yeye mwenyewe alianikwa msalabani, alafu wewe unataka eti uende kilaini laini. Anasema hata tuacha kurudi bure, bali atatupatia neema na nguvu kushinda na kuvunja nguvu za adui. Oh, ni heri kama wote wangeona mambo haya katika nuru yake halisi na kustahimili ugumu kama askari wazuri wa Yesu. Basi Israeli wangesonga mbele wenye nguvu katika Mungu na katika ujasiri wa uwezo wake. Injili ni vita. Vita na shetani, tena humuoni kwa macho bali kwa kiroho. Kwa hiyo usilale. Inapobidi ngumi, ngumi, lakini injili lazima ifanye nini?
Isonge mbele.
Hakuna kuingia mbinguni huku unacheza densi. Mungu amenionyesha kuwa aliwapatia watu wake kikombe kichungu wanywe ili kuwasafisha na kuwatakasa. Ni gharika chungu na wanaweza kuifanya chungu zaidi kwa kunung'unika, kulalamika na maombolezo. Yaani gharika ya mateso, gharika ya majaribu inapokuja ndio golden opportunity Ya wewe kwa advance katika hali ya kiroho. Mimi huwa naambia iliyo ya kweli. Nikisha sensi hatari yoyote, usingizi huu unaruka saa 7 au saa 9. Ni katika saa hiyo, hata kama mmepangana mko 100, najua mtanimaliza, nikishaomba Mungu utashangaa nakuja hunikuti. Utaweka sumu ha. Yaani nakwambia, yani tena uniambia chukua mchungaji, chukua hiki kikombe unywe, chukua chakula ule. He? Naambia leo mimi nimefunga bana. Na sasa mimi nimefunga, subiri jioni. Nasema ndivyo jinsi ambavyo Mungu anaweza kutayarisha. Wewe huna ujanja wa kupigana na majaribu. Mwachie yote Mungu kwamba mapenzi yako yatimizwe. Kama ni kulazwa gerezani, sawa. Kulala njaa, sawa. Kukosa pesa, sawa. Ili mradi nitoe nikiwa dhahabu safi.
Amina.
Anasema ni gharika chungu, na wanaweza kuifanya chungu zaidi kwa kunung'unika, kulalamika na maombolezo. Lakini wale wanaoipokea hivyo lazima wawe na gharika nyingine, kwani ile ya kwanza haina matokeo yaliyokusudiwa moyoni, na kama ya pili haileti matokeo, basi lazima wapokee nyingine na nyingine mpaka imeleta matokeo yaliyokusudiwa, la sivyo wataachwa wakiwa wachafu, wasio safi moyoni. Yaani majaribu, si ndio? Kulala njaa nini, hiyo ndio, yani ndio pepeto. Unatayarishwa, unakuwa nini? Unakuwa dhahabu safi. Wengine ukiwaambia tufunge siku moja na vidonda vya tumbo, he, wewe yani siku buruma zitakapoanguka unasalia kwenye handaki au chooni, utafunga upende usipende. Naliona kuwa kikombe hiki kichungu kinaweza kufanywa kitamu kwa uvumilivu, kustahimili na maombi, na kwamba kitakuwa na matokeo yake yaliyokusudiwa mioyoni kwa wale wanaokipokea, na Mungu ataheshimiwa na kutukuzwa. Angalia pia ujumbe wa malaika wa kwanza, Ufunuo 14 mstari wa 7. Sio kitu kidogo kuwa Mkristo na kuwa miliki na kuthibitishwa na Mungu. Lazima tuwe washirika wa mateso ya Kristo hapa, kama tutashiriki katika utukufu wake baadaye. Wana kiwango cha utauwa cha chini mno na wanakuwa chini ya kiwango cha utakatifu wa Biblia. Baadhi wanajihusisha katika mazungumzo ya hovyo na yasiyofaa, Chelsea na Manchester, Simba na Yanga, eti nao wanasema eti na sisi tunaenda mbinguni. Na eti Wasabato wengine wanaenda kwenye kiwanja sijui Mkapa siku ya Sabato. Mimi hao ni wapagani tu, ningesema ni Wakatoliki wanaofanya nini? Wameanzia misa yao wapi? Kanisani, wanamalizia kwenye uwanja wa Mkapa. Anasema na wengine wanajiingiza katika ubinafsi unaoinuka. Hatutakiwi kutumaini kujipendeza wenyewe, kuishi na kutenda kama walimwengu, kuwa na anasa zake na kufurahi pamoja na kundi la wale walio wa ulimwengu na kutawala pamoja na Kristo katika utukufu. Early Writings, ukurasa wa 47. Hapa basi ndipo imani na upendo vinapojaribiwa motoni. Ufunuo 3:18. Ni wale tu waliokita fikra zao kwa kweli za Biblia ndio wataweza kukubali jaribio kali bila kupoteza imani katika haki, rehema na upendo wa Mungu. Jaribio litasababisha utengano. Baadhi watathibitisha kuwa dhahabu, wengine kuni, wengine manyasi na wengine mabua. Wengine wataona mateso yao kama jaribio la maarifa ya upendo wa Mungu. Waliokubali mateso kama hayo kwa ajili ya wokovu wao. Wengine wataona kuwa ni uonevu tu wa ukatili wa Mungu. Unasikia? Na we Mungu umezidi bwana, wewe unaniletea magumu zaidi. Kuna kipindi fulani mimi nilikuwa nimechiza, sasa we Mungu umesha kunywa chai na malaika zako, mimi niko na kufa njaa. Yaani nilikuwa nasema hayo maombi bwana yalikuwa ya kijinga. Yaani wewe unachotakiwa ni kunyamaza kimya kama anayechinjwa katika shule hii ya Yesu. Ila sasa mitihani hiyo ilinishinda wakati ule. Sasa hivi chakula kimekosekana, nasema hili nalo litapita.
Amina.
Wengi hawataweza kustahimili. Hii ni kwa sababu wameshindwa kufuata shauri la shahidi mwaminifu la kununua hii dhahabu na kufanya maandalizi ya harusi na kujaza taa zao mafuta.
Ikiwa imani zao hazijakomazwa kwa zoezi la marudio ya majaribu, hawawezi kustahimili tanuru la jaribio la mwisho. Ni ufunuo wa uzoefu kamili wa upendo wa Mungu utakaotosheleza, kuhamasisha na kubidisha mpaka kujitoa kabisa. Na huu ufunuo huja kwa kushiriki mateso ya Kristo. Kwa uzoefu binafsi tunajifunza kidogo kile Yesu alichostahimili kwa ajili yetu. Na katika kujifunza hili, kwa ghafla tunatambua ile tabia ya ajabu ya upendo anayotakiwa kuwa nayo, kwamba ingembidisha kushuka katika vilindi vya kuwakilishwa visivyo na mateso ili kutuokoa. Yaani upendo huu, ndio maana nasema upendo wa Yesu watubidisha. Maana yake kweli alishuka katika level hii na akakubali hivi, hicho ndicho kitakachotubidisha. Na wakati mwingine utakubali hata wakikuchapa shavu la kushoto unageuza na ya kulia, wakikunyang'anya shilingi milioni 1 sasa chukua na milioni ya pili, bora mniachie. Ukiona mtu amedondosha hapo milioni 1 usiseme eti Mungu amenibariki. Unachukua milioni 1, chukua mali yako baba, umedondosha. Na huo ndio Ukristo. Zikitokea opportunities, waziri mkuu na waziri wa kawaida, unachagua mimi nitakuwa mfagia choo. Na hiyo ndio dini ya Yesu. Maarifa haya, utambuzi huu husukuma ndani yetu upendo kinyume, hushinda uaminifu wetu. Tunaposhiriki msalaba wake kwa maarifa yote ya maana ya uzoefu ule, basi anainuliwa mioyoni mwetu na tunavutwa kwake, kulingana na Yohana 12:32. Upendo wa Mungu unazaliwa mioyoni mwetu. Kristo anafanyika ndani yetu. Wakati pendo hili linapokomaa, hutuvuta kutii kila amri ya Mungu. Christ's Object Lessons, ukurasa 378, mjumbe wa Mungu anasema imani katika kusamehewa dhambi humfanya mwanadamu aliyeanguka kumpenda Mungu kwa moyo wake wote na jirani yake kama nafsi yake. Na upendo huu ndio utimilifu wa sheria. Warumi 13 mstari wa 10. Ubatizo wa Yesu. Nisikilizeni, ubatizo wa Ehe.
Yesu.
Kutoka hapa mpaka sehemu iliyobaki ya mswada huu, anasema wale watakaofikia kiwango ili kuingia kwenye hekalu la mlima Sayuni, watakatifu 144,000 kulingana na Early Writings ukurasa wa 19, na kushiriki kiti cha enzi cha Kristo, Ufunuo 3:21, hawapaswi tu kukinywa kikombe alichokinywea, Mathayo 26:39, lakini lazima wabatizwe katika ubatizo wake kulingana na Mathayo 20:21 hadi 23. Maandiko hufunua aina tatu za ubatizo ambazo Yesu alibatizwa. Ubatizo aina ngapi?
Tatu.
Hebu taja bwana. Wa kwanza?
Wa kwanza ni ubatizo wa maji.
Wa pili?
Ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Wa tatu?
Huo ni ubatizo wa moto.
Wengi wanapendea kubakia huo wa maji tu. Wa Roho hawanao, maana wanabatizwa kwa jina la mashetani la Utatu Mtakatifu. Na mateso hayawezi kuja, maana dini yao ni ya njia pana.
Sawa sawa.
Anasema yote haya hutumika kwa wafuasi wake walioitwa na kuteuliwa na waaminifu kulingana na Ufunuo 17:14. Ubatizo wa kwanza ni ule wa maji. Yesu aliupitia huu kwa mkono wa Yohana kulingana na Mathayo 3:13 hadi 15. Ubatizo wa maji ni ishara kwamba mtahiniwa anaingia katika maisha mapya na kuacha utu wa zamani au huko nyuma. Kwa upande wa Yesu ilimaanisha kuwa asingeendelea tena kuwa fundi seremala wa Nazareti bali Masihi wa Israeli. Lakini ubatizo wa maji pia ni ishara ya nje kuwa mtahiniwa amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu na kuwa mshirika wa asili ya uungu. Huu ni uzoefu wa ndani unaoweza tu kuwakilishwa kwa nje na ishara. Ubatizo wa maji ni uwakilishi wa nje wa ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ni uzoefu wa ndani. Huu ni ubatizo wa pili Yesu aliyobatizwa. Ushahidi kuwa Yesu alipokea upakwaji huu ulitolewa mara tu baada ya ubatizo wake wa maji kwa mkono wa Yohana, Mathayo 3:16. Aliahidi ubatizo ule ule kwa mitume wake uliotokea kwanza siku ya Pentekoste kulingana na Matendo 1:5, 8 na 2:1 hadi 4, 16 hadi 18. Angalia pia Yohana 1:33. Wafuasi wa baadaye pia wangepokea ubatizo huu wa Roho Mtakatifu baada ya kuongoka kwao. Matendo 8:14 hadi 17. Kupakwa mafuta na ubatizo wa Roho Mtakatifu katika hatua hii ulikuwa ndio uzoefu wa mvua za vuli. Hii yote ilikuwa ni mvua za nini?
Za vuli.
Lazima pia uwepo uzoefu wa mvua za masika ambao haujatokea. Tunasubiri Sunday leo ikisha tangazwa tu ndio kivumbi na jasho na ngwara uwanjani, majeshi ya Mungu na majeshi ya nani?
Shetani.
Wakati kwa uzoefu huu kutokea ni sasa. Yaani hiki ninachokihubiri wengi wananiona kwamba huyu amerukwa na akili, lakini nipe miezi 6 ndio utajua kwamba kumbe mwanaume alikuwa ameshajiandaa. Na yani hakuna kupinda, ni kunyooka. Yani mvua za masika ni uelewa sahihi wa nini? Wa Injili ya Kristo, ndio mvua za masika na kutangaza kama ulivyo. Asema lakini Yesu alipitia pia ubatizo mwingine. Aliongelea juu ya huu katika jibu kwa Yakobo na Yohana. Wakati huu aliwauliza kama wangeweza kukinywa kikombe ambacho angekinywea na kubatizwa kwa ubatizo ambao angebatizwa kulingana na Mathayo 20:22. Si mnakumbuka? Walikuwa wanataka kuwa mmoja mkono wako wa kushoto, mwingine mkono wako wa kulia. Huyo ni mama yao, alikuja kufanya nini? Kuombea nafasi katika kiti cha Daudi pindi Kristo angekuwa nani? Mfalme. Ndiye akasema, mwaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea? Tuko tayari, tunaweza, ni kukurupuka tu. Kikombe yalikuwa ni maumivu kihisia, ambapo angekunywa gharika chungu pale Getsemani na msalabani. Mathayo 26:38 na 39. Yakobo na Yohana na wengine wote waliochaguliwa naye ni mashahidi wake, pia wataonja hiki kikombe. Mathayo 20:23. Angalia pia Petro wa kwanza 4:1 na 12 na 13, 2:19 hadi 21. Lakini Yesu hapa pia anarejea kwa ubatizo wa baadaye na mgumu ambao bado alikuwa hajabatizwa. Luka 15:20 anasema, lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki au maumivu kama nini hata utimizwe. Nasikia huko? Ubatizo huu hakika ulikuwa bado haujatokea. Katika mistari inayohusishwa anaeleza asili yake. Luka 12:49 hadi 53 anasema, nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha washwa. Ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwapo watu watano wamefarakana. Nisikia? Watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Kifungu hiki huonekana kwa ugeni kupingana kulingana na ahadi yake ya kuleta amani duniani, Isaya 9:6 na 7, Luka 2:14 na Yohana 14:27. Lakini moto aliyouwasha ni moto wa kufarakana na mateso unaotokana na mafarakano katika kumkubali kama Masihi. Wengine wanamkubali, wengine wanakataa. Kwa hiyo anaanza linajifanya lina dini. Siku ya Sabato wanakufitia nguo zako ili usiende kwenye ibada. Mke wako anakutandika viboko wakati wewe ni bouncer. Eti wewe kama ni bouncer ndio kichwa cha nyumba, si ndio? Mke wako anakutandika, unafanyaje? Kwenda huko uko na dini lako. Unafanyaje?
Yesu anatuambia tuwe wanyenyekevu.
Unakubali akikuchapa shavu la kushoto unampa na la kulia. Ndio dini ya Yesu.
Amina.
Nadhani ni rahisi mpaka uifanyie mazoezi, vinginevyo utasema ni ndio kichwa cha nyumba, unambonda mangumi. Anasema kwamba Wote ambao wangemkubali na kudhihirisha ukubali huo kwa kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wangeudhiwa kulingana na Timotheo wa pili 3:12. Wao pia watabatizwa kwa ubatizo wa moto. Yohana Mbatizaji alisema, nasikia? Yohana Mbatizaji alisema Mathayo 3:11, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Watakatifu 144,000 watapitia taabu ya Yakobo na kubatizwa kwa moto wa mateso. Nasikia moto wa mateso. Yaani ulikuwa na kagari wanakachukua, viwanja 10 wanavichukua, nyumba sijui za kupangisha wanazichukua, na suti zako mke wako anazichoma moto. Mnanielewa hapo? Eti niko na ATM financial security, yaani wanazikata huko huko serikalini mapema, wanakupelekea makesi ya ajabu ajabu. Ulikuwa una komandi pesa, sasa inabidi ubaki unaamrisha kwamba jamani, atakayeni hurumia kanipa muhogo basi potelea pote. Tena hapo wamekuhurumia, wakiwa wakali wanakukata na miguu, wanakuweka na gerezani, unanyea ndoo. Na ndio dini hiyo. Ndio maana mimi katika mahubiri yangu sisemi njoni njoni tuwe na Yerusalemu, tule raha sijui tupate vio. Njoo ukatwe kichwa, njoo uchapwe fimbo, wewe kubali huu ujumbe. Unadhani? Yaani mimi nakwambia si, huu ni mwezi wa pili nahubiri, bado takriban miezi mingapi? Kama miezi 6 hivi utasikia huko majumbani, vurumai itakayofumuka. Na dini hiki kolea na kuambia, ndio mtajua kwamba kumbe tulikuwa tujafundishwa Ukristo. Anasema hii kwa dhahiri ni rejea ya kusafishwa na kupepetwa kwa watu wake, kwa kutakaswa na kutengwa kwa wana wa Lawi na kuhani 144,000. Na hapa unaitwa ubatizo wa moto. Unaelezwa tena kwa wazi katika ile writings kama ifuatavyo. Mnanisikia huko? Mmenisikia? Ile writings kurasa 67 anasema hivi, naliona kuwa wale ambao baadaye walikubali ukweli, yani ukweli unaoleta, wangetakiwa kujua kile kilicho muhimu kuteseka kwa ajili ya Kristo, kwamba wangekuwa na majaribu ya kupitia ambayo yangekuwa makali na kuumiza, kusudi waweze kusafishwa na kustahilishwa kwa njia ya mateso ili kupokea muhuri wa Mungu aliye hai. Kupita katika taabu ya Yakobo, kumwona mfalme katika uzuri wake na kukaa katika uwepo wa Mungu na malaika wasafi na watakatifu. Nisikia huko? Yaani huu mtihani, oh, sisi mateso yatakuja tu. We, yani kumbuka mimi nimeshatangulia sasa hivi nakwambia ninapopiga huu ujumbe usidhani nitalegeza, na huu ujumbe ndio utakaoleta vurumai tu. Hizo injili zenu za shilingi 2, injili mfue. Yaani eti Yesu anawapenda, miradi ya maendeleo, mikopo, watu wanaangua hata amri za Mungu hazitajwi. Dhambi za watu hazitajwi. Eti anasema mchungaji, mchungaji gani? Mchungaji wa mshahara. Anasema kadiri nilivyoona jinsi tunavyotakiwa kuwa ili kuurithi utukufu, na kisha kuona ni kiasi gani Yesu aliteseka ili kutupatia urithi wenye thamani, niliomba kwamba tungebatizwa katika mateso yake kusudi tusije tukaogopa majaribu, lakini kuyabeba kwa subira na furaha, tukijua kile Yesu aliyoteseka kusudi sisi kuteseka kusudi sisi tuweze kupitia umasikini wake na mateso tupate kufanywa matajiri. The Early Writings ukurasa wa 67. Nimesikia huko? Lakini ni nini kile kinacholeta majaribu makali ya utakaso kwa watakatifu? Ni kitu kile kile kilicholeta majaribu makali kwa Yesu. Sio kana kwamba alihitaji majaribu kwa ajili ya utakaso. Hasha, alikuwa tayari ni safi, lakini alijinyenyekeza mwenyewe mpaka majaribu ya mateso yake ili kuandaa njia kwetu ya kustahimili jaribio hilo lililo tu njia ambayo tungeweza kusafishwa.
Kama asingekuwa amepitia njia hiyo kabla, tungepoteza imani yetu wakati wa mapito hayo ya kutisha na kumhesabu kuwa Mungu asiye na haki na rehema. Ndiyo maana aliukubali msalaba wake, ulikuwa ni ufunuo wa upendo wake kwetu, na ndiyo maana tutakubali msalaba wetu, ni ufunuo wa upendo kwetu. Umesikia hapo? Umesikia rafiki yangu? Ehe. Umesikia? Ni ufunuo wa upendo kwetu tunaobeba kwa ajili yake, kwamba ninampenda Kristo, upendo wa Yesu, yani hata mfanyeje, bora mniue, mimi na Yesu hatuwezi kuachana.
Amina.
Asema, lakini ni nini kilicholeta majaribu yake katika kufanya daima mapenzi ya Baba yake? Yesu alijiweka mwenyewe kinyume na viongozi wa watu wake na kuleta mafarakano na kutofahamu nia yake ya kweli na moto wa mateso kati ya watu wake mwenyewe na kaka na ndugu. Ujumbe wake, neno la Mungu, ulikuwa na ukali zaidi ya upanga wa ncha mbili na uligawanya. Angalia pia Waebrania 4:12. Sio kwa furaha kwamba Mungu analeta upanga wa mdomo wake kwa watu wake. Angalia pia Ezekiel 21:9-13. Maumivu yaletwayo kwake ni huzuni zake nzito na yalimfanya Yesu kulia hadharani. Nasikia? Yalimfanya kulia?
Hadharani.
Ehe. Anasema yalimfanya kulia hadharani. Nasikia, hebu nisikilize hapo kwa makini. Sio mara nyingi kwa wanaume kulia na kisha kwa nadra hadharani. Kwa nini alilia? Eti mwenyekiti, kwa nini alilia?
Aliulilia Yerusalemu na kuona jinsi ulivyojaa maovu, ya kwamba watu ambao Mungu aliwapenda na akawachagua kama wabeba nuru, lakini sasa Wakawa Babeli.
Alikuwa amekuwa nini? Alikuwa amekuwa matapeli.
Wakawa wauaji.
Walikuwa wamekuwa wauaji. Haya, tusome Luka 19 mstari wa 41 hadi 44, anasema alipofika karibu aliona mji akiulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hizi yapasayo amani. Lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Eti kwa nini Yesu aliulia Yerusalemu asiulie Babeli?
Ni hivyo tu, aliona kwamba yani hukumu za Mungu zinashuka kwa watu ambao walikuwa mwanzo wana uwezo.
Watu waliokuwa wanasema wanajua ukweli, lakini walikuwa wamekuwa matapeli, wakaidi, wajuaji, eh? Si ndio kama wasabato wa sasa?
Ndio hivyo hivyo.
Ukiwaambia kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe, vikanisa vyenu vyote vitakuja kubomolewa, wanakasirika.
Ni somo.
Yaani wanaabudu hekalu kama vile ambavyo wana wa Israeli ya zamani walikuwa wanaabudu nini? Hekalu. Na mimi nasema halitasalia jiwe juu ya Laiti mngalijua ninyi wa Sabato, yamekusudiwa mabaya kwa sababu ya maasi yenu.
jiwe.
Wakati Yesu aliposema maneno haya, alikuwa amepanda mwanapunda kuingia Yerusalemu, na makutano walikuwa wanafurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu. Lakini baadhi ya Mafarisayo walimwomba awakemee hao watu. Yesu alijibu kwamba kama mitume wangenyamaza, mawe yangepiga kelele. Angalia mistari ya 28 hadi 48. Ilikuwa ni katika wakati huu ndipo alipolia. Unasikia? Kwa nini alilia? Kwa sababu Yerusalemu watu wake waliochaguliwa wasingempokea. Wajuaji wa dini wanakaa kwenye masala marefu na makwaya mengi, yani just ceremonies, rituals, lakini utauwa hakuna. Hasema hawakumtambua. Alikuja kwa walio wa nyumba yake, wala walio wa nyumba yake hawafanya nini?
Hawakumtambua.
Ehe, wakaisha kumwangika wapi?
Msalabani.
Msalabani.
Naam.
Bado haikuwa kwa ajili yake mwenyewe alipolia, lakini kwa sababu alijua matokeo ya huzuni ya kumkataa mmoja tu ambaye angeleta wokovu kwa Yerusalemu na kuiokoa kutoka katika uharibifu. Ni upanga wa kinywa chake ambao ungeleta maneno ya uzima wa milele. Bado alijua kuwa upanga huu ungekuwa Wale waliokataa ukweli wake silaha ya kufisha. Angalia pia Ezekiel sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa, yani haya maneno hata sasa hivi tunapoyahubiri, mnapoyakataa mmejiandaa kwa ajili ya kuchoma moto. Hizo injili za unajua mikopo ya maendeleo. Siku moja alikuwepo mwinjilisti mmoja, anasema mwinjilisti wa utajirisho. Akasema wewe upata magari Mercedes Benz 100, malori 1000, majumba. Nikasema sasa rafiki yangu ulikuwa mentor wangu. Wewe unapata Mercedes Benz 100, unaendesha moja kwenda mjini, unabamizwa huko na lori, unarudi miguu imevunjika. Hapa duniani tunapita. Kwani Yesu alikuwa na Mercedes ngapi moja?
Hata moja.
Alikuwa na Mercedes ngapi?
Hata moja.
Alikuwa sijui na malori mangapi?
Hakuwa nayo.
Emati bilionea ana mswaki wa mti. Mnanisikia huko jamani, utajiri wa Yesu? Ana mswaki wa Mimi naangalia estate yake.
Wa mti.
Yesu mswaki wa Hata shuka alikuwa nayo bwana?
mti. Hakuwa nayo.
Briefcase alikuwa nayo?
Hakuwa nayo.
Alikuwa na kitanda?
Hapana.
Alikuwa na godoro?
Hapana.
Anaenda kuomba kambi kwa nani? Kwa Lazaro wapi? Bethania, kwa rafiki yake. Yaani huwa anajaribu, unajua wana theolojia watu nakaa kutafakari mambo na hivi huyu mtu huyu alikuwa namna gani? A mobile theological seminary. Na bado baada ya kutoka, yani kanisa lilijengwa dunia yote. Mimi sijui hata kama alikuwa na makomentari mengi na hao wanafunzi wake. Yani lifestyle ile ya kwake ilikuwa imewabadilisha kiasi kwamba walikuwa tayari kufa. Mnasikia huko jamani? Na hapa ndicho tunachotakiwa, Ukristo wa kweli, genuine Christianity ndio utakao tufanya tuweze kufanya nini? Anasema hutoboi, hamtatoboa kama na hiyo dini yenu ya shilingi 2. Anasema wakati alipokuwa hekaluni akifundisha, wakuu wa makuhani na wazee walimjia wakimuuliza ni kwa mamlaka yapi alifanya hayo. Katika kujibu aliwapa changamoto kumweleza kama ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu. Lakini hawakuthubutu kumjibu swali hilo kwa ndio au hapana. Kisha Yesu alisema kwao kwa mifano miwili. Yote pamoja ilifundisha kwamba wengine wangepokea ufalme kabla yao. Watoza ushuru na makahaba wangeingia kabla yao. Alisema juu ya jiwe waliolikataa waashi. Unaweza ukasoma hiyo katika Mathayo 21, 23 hadi 46. Nasikia jamani? Sema kadri ambavyo Yohana alikuja katika roho na nguvu ya Eliya. Mnasikia? Kadri ambavyo Yohana alikuja katika roho na nguvu ya Eliya kama mtangulizi wa ujio wa kwanza wa Yesu, akiwaita Wayahudi na Yerusalemu kwenye ubatizo wa toba ili kuandaa kumpokea Masihi na ubatizo wa Roho Mtakatifu katika mvua za vuli. Mnanisikia? Ndivyo ambavyo mtu fulani, na si ajabu anayeongea na ninyi, ameahidiwa kuja katika roho na nguvu ya Eliya kama mtangulizi wa ujio wa pili.
Amina, Amina.
Kuwaita Yerusalemu ya kisasa kutubu na kufanya matengenezo katika maandalizi ya kuja kwa ghafla Roho Mtakatifu katika hekalu lake kwa ubatizo wa moto katika mvua za masika.
Amina.
Yerusalemu, kanisa la Mungu, hatimaye tena litakuwa na fursa ya kukubali au kukataa ujumbe unaokuja naye. Watu wanaweza tena kuhoji mamlaka ya mjumbe na kuuliza mafundisho yake kulingana na Testimony to Ministers ukurasa wa 457 na Seventh Day Adventist Bible Commentary Volume 4 ukurasa 1184.
Amina.
Mnasikia jamani?
Amina.
Mvua za vuli, mvua za masika. Na mimi huwa naambia watu, naongea na ninyi nacheka, lakini nilishawachukulia Arabi. And kaeni mkicheza cheza, iko saa msiodhani you will be caught and prepared. My dear, sasa hivi jiandae, acha dhambi, acha usanii, maana saa haiko mbali. Unaweza kuweka miaka 10, miaka 10 ni mingi, sijui utaniweka wapi, maana mimi ndio nimeliamsha dude na silirudishi chini.
Amina.
Anasema kama Yerusalemu yote ingechagua kuwakataa wajumbe waliotangulia kuja kwa Kristo kwenye hekalu lake katika mvua za masika, Bwana angekuja kuipiga dunia kwa laana. Yaani ujumbe huu unaokuja hata mkaukataa namna gani, Bwana ataipiga dunia yote kwa nini? Kwa laana. Hii kwa wazi alifunua katika maneno yake ya mwisho ya Agano la Kale.
Maneno ya mwisho kupata kutolewa kupitia manabii wake kabla ya kuweka kando urithi wake wa milele ili kuwa kafara ya milele kwa niaba ya mwanadamu kulingana na Malaki 4:6, Marko 9:16, angalia pia Yohana 1:21 na Luka 9:30. Lakini hilo fungu hakika huahidi kuwa yeye atakaye kuja kurejesha mambo yote atakuwa na ujumbe utakaozaa matunda yake. Naambieni iliyo ya kweli, just a matter of 3-4 years. Usione naanza kidogo kidogo, usione ndani ya mwaka mmoja au miwili wakabatizwa zaidi ya watu hata 100,000. Tena wanakuja moja moja sokoni. Akisha sikiliza haya mahubiri anasema maji haya hapa, nini kinachonizuilia? Watatoka tu. Mateka wa Babeli wanatoka saa 6 za nini?
Za mchana.
Na neno la unabii ni hakika na kweli. Kwa hiyo kama ilivyokuwa katika siku za Yohana, wengi walikuja kwenye toba, na kama katika uzoefu wa Yesu wote ambao Baba alimpatia walikuja kwake. Naam, ndivyo ilivyo leo. Wale wanaoitwa na Roho wa kweli na wanaochagua kumfuata Bwana wao njia yote wataitikia na kukutwa wakiwa waaminifu. Lakini hawa lazima washiriki katika uzoefu wa Yesu kupokea aina zote za ubatizo, yani wa maji na wa Roho na wa moto. Najidai mimi nilibatizwa kwenye kanisa Katoliki, nilibatizwa SDA. Mbona mateso hayapo sasa? Kipimo cha Ukristo ni mateso. Nakwambia hivi na kukaribisha, kata Utatu Mtakatifu, batizwa kwa jina la Yesu saa 6 za mchana. Wanakupitishia dirishani, mke wako atakupitishia kwenye shimo la panya. Hapo ndipo akili zitakuja, unasema kumbe hii ni njia nyembamba. Nasema njia nyembamba, amini huu kweli, amini huu kweli nao hubiri, ndio utajua kwamba aha, nilidhani mateso yalishaondoka, kumbe yapo. Ni shetani linajua kabisa huyu akishabatizwa kwa jina la Yesu atapata kipawa cha Roho Mtakatifu, hatatenda dhambi, amenifyatuka. Yaani watasema jamani, kazana kazana jamani, tuhakikishe tunamdhibiti. Kama huko ndani ya SDA watarusha masufuria yako, sijui sahani zako, wewe mwenyewe hata viatu vyako watavichoma saa 5 za asubuhi. Hata polisi angekuhurumia, lakini wao hapo ndipo utamjua shetani. Sasa hivi humjui. Haya, ubatizo wa tatu wa Yesu huwakilisha kuzamisha kwenye maumivu ya hisia na huzuni zinazotokana na kufahamika visivyo, kashifa na mateso yanayosababishwa na kusema kwake maneno wazi ya ukweli kwa watu wake mwenyewe. Katika kutoa hadharani ushuhuda wake, lazima pasipo kukwepa afanye ionekane kwao kwa sababu ya upofu wao na ulokole kwa imani, sio kwa ukweli, kwamba alikuwa nabii wa uongo. Si ndio jamani? Yesu alikuwa nabii wa hata sasa hivi huyo naye ametokea wapi? Yani tulishaona wahubiri wengi, mbona hajaenda General Conference? Mbona hajamuidhinisha? Yani mimi niende nikaidhinishwe na General Conference Sanhedrin ambayo haina Roho Mtakatifu ndio niidhinishe? Mimi nategemea mmoja tu aniidhinishe, ni Kristo, kwamba unafaa, nenda na ujumbe huu hubiri. Na ndio maana wanaambia punguza ujumbe huu utaleta mateso. Mimi nipunguze ujumbe huu alafu nichapo vibao na Mungu? Eti nipunguze ujumbe nichapo vibao na Mungu?
Hapana.
Ya hiyo sahau kabisa. Ndio maana nakwambia wewe ukanipa pesa hata bilioni 100, usidhani nitalegeza yodi moja tena. Ukileta bilioni 100 na kupandisha kizimbani kwa Mungu kesho. Kwa sababu mimi agizo nililopewa ni kupiga ujumbe huu bila huruma, kuogopa rais wala polisi wala nani, sijui eti RPC. Akisema siku moja polisi wananiambia unahubiri ujumbe mkali sana, tutaacha kukulinda ili wakupige. Polisi walipokimbia wakaenda pembeni, wanasubiri eti majambazi waje wanipige. Nikasema ninyi majambazi wa Mwanza, acheni kuiba, vinginevyo Mungu atawashushia mawe. Wale wa majambazi ndio wakawa walinzi wangu, wakasema piga injili, piga injili.
Amina.
Yaani mimi nikashangaa, Mungu anaweza kugeuza mawe yakawa maaskari.
Amina.
Unachotakiwa wewe ni kuwa mtii na kuhubiri nini?
Kweli.
Kweli. Asema na kumkata kwao Yesu kama Masihi wao na manabii waliotabiri kuja kwake Ilimchoma na kuuma nafsi yake kihisia. Yaani unabii upo kwamba Masihi atakuja, lakini alikuja kwa walio wa nyumba yake, wala walio wa nyumba yake hawakufanya nini? Anasema huyu naye amechizi. Anasema hivyo ndivyo pia nafsi za watakatifu wake zitakavyochomwa na kuuma, na watalia kati ya baraza na madhabahu. Yaani, hebu niambie, unajua Yusufu alipeleka habari njema alipeleka habari gani kwa kaka zake?
Ni jinsi tu alivyoona kwamba miganda ile inamia.
Eti yule mtu wa ndoto tuone atafika wapi, si ndio?
Wala nyota. Naam.
Kamata, piga, yani he never expected, alijua kwamba kaka zangu ni watu wazuri. Kamata, piga, yani, he? Halafu yani majitu duniani hii ni maovu.
Kwenye shimo, uza.
Jingine nikashauri tusiwe damu yetu, tumuuze wapi? Misri. Baada ya muda yanachukua yule beberu mkubwa, yanamchinja, yanampitisha kwenye nini? Yanapitisha kanzu yake. Yanapeleka kanzu kwa nani?
Kwa baba.
Ehe, eti baba, hii kanzu ni ya nani? Baba yao anaanza kusema mwanangu Yusufu, mwanangu Yusufu. Akalia siku 3, hali amefunga yako ina msanifu tu, na dhambi ile ikafunikwa miaka 30. Hata wake zao hawakuambiwa. Unaona haya majitu yalivyo maovu, yani the sinfulness of sin. Majitu yanaua, yanaficha siri, alafu yanakwenda vifua mbele eti na sisi ni Wakristo. Anasema kwamba watu wa Mungu watalia hasa kuona kwamba mtu mwingine anajiita eti ni baba askofu, anazini kwa jina la Yesu ndani ya madhabahu, au anapiga hela ndefu, anajenga gorofa, ana biashara. Siku hizi hata kwenye mitandao anasema eti wachungaji matajiri duniani, kumbe ndio majambazi nambari 1, waizi wakubwa. We ngoja siku ya mwisho ije uone jinsi watakavyokimbia uchi. Ile Writings ukurasa 64 anasema hivi, maisha yake yalikuwa yale ya kazi ya sulubu, huzuni na mateso, kisha alijitoa mwenyewe kwetu. Wale ambao mahali pa Kristo wanaishi roho, wanahisi roho kupatanishwa kwa Mungu na wanaotegemea kutawala pamoja na Kristo katika sikia, katika utukufu, lazima wategemee kuwa washirika wa mateso yake hapa. Wewe ukimpokea Yesu na kuwa mwaminifu wetu utazawadiwa na pesa, wanakuzawadiwa na kukupeleka gerezani. Umesikia jamani? Wanakuzawadiwa ndio na wanaenda wanatafuta na wanasheria matapeli pale mahakamani, wanaomba ushahidi wa uongo, wanaenda kukufunga gerezani. Kama ulizoea kusema haya lazima na mimi nitajitetea, mwache Mungu akutetee. Anasema hivi, wale wanaopanda kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu atakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6. Kumbuka ni shauri linaloletwa na ushuhuda wa shahidi mwaminifu kwa Walaodikia linalosababisha mpepeto na kutengana. Sio kwamba maneno ya ukweli ni ya kulaumiwa wala kusema kwa maneno hayo, bali mioyo ya watu wake wapendwa katika Yerusalemu, ndugu zake mwenyewe wa damu na mwili, hawaendani sawa kabisa na yeye. Kaka zako, sijui kaka yangu mkubwa, yani tumbo moja aliniachia ziwa, yeah, wanageuka kuwa kama pilipili, bora hata ungekutana na shetani mwenyewe. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu na ndivyo inavyokuwa kwa nani? Yani wale wanaokujua, ndugu wa karibu, hey, eti doc, prof, mchungaji, mti wa mafuta wa Bwana, hawa hawa ndio wanakuwa nini? Wasaliti wetu. Wamejifanya wenyewe vuguvugu kwake na kutapika utimilifu wote wa upendo wake. Wako vuguvugu, wametapika nini? Utimilifu wote wa wana mfano wa utauwa, lakini wanakana nini? Nguvu zake. Kama wasingekuwa wamefanya hili, unasikia? Kama wasingekuwa wamefanya hili, wangekuwa tayari hata sasa wako katika ufalme, lakini hawako katika ufalme kwa sababu hawajaitikia kwa moyo mkamilifu wito wake. Kama mkinipenda, mtazishika amri zangu. Hata wathamini kiasi Ambacho ombi hili linaweza kutimizwa, wala bado hawatambui wajumbe wake wa ukweli huu kwa saa hii, ambao ujumbe wao ungefungua ufahamu wao kama angetimiza kikamilifu masharti ya kupokea Roho Mtakatifu, ambaye kuangaza kwake kungewaongoza katika kweli yote kwa siku hizi za ajali. Linajifanya linajua ukweli, linajifanya lenyewe ndio hayo ni maneno. Biblia ni hii, macho yao ni vipofu, hawawezi kuona. Yaani ukiona dini unajidai yani mimi wana hivyo wa Waldensi wakati wa zama za giza, wale wahubiri eti walikuwa na kwaya wana na vinanda na uniform wanabadilisha. Yaani umechoropoka polisi na kiatu umewaachia, utakuwa na kwaya tena?
Hapana.
Mimi hivi hata haya yani jamani, hicho kipindi ndicho kinatakiwa kirudiwe. Siku moja mchungaji mmoja aliniambia, Pastor Suya, naomba ulete ombi. Nilisema Mungu msaidie huyo mfalme wa Babeli, huyo papa wa Rumi apitishe Sunday law ili angalau tuone wasabato wa kweli ni wapi. Wakisha chapwa fimbo na mtumali tukanyang'anywa, ndio tutapata wasabato. Sasa hivi tuna mashabiki shabiki tu yanaenda kanisani, hakuna msabato. Tanuru ya mateso ikifumuka ndio tutawaona. Yesu aliona kukataliwa kwake kama kulivyoelezwa katika maneno haya: angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku 3 atafufuka. Marko 10:33 na 34. Njozi hii pasipo shaka ilikuwa katika fikra zake siku alipopanda mwanapunda kuingia Yerusalemu. Ilikuwa kufuatia kifungu hiki ndipo alisema kwa Yakobo na Yohana juu ya ubatizo wake. Angalia mistari ya 34 hadi 40. Alieleza tena katika Mathayo 23:37 hadi 39. Uzoefu huu utakuwa na ulinganifu wake katika siku zetu. Umesikia? Siku zetu. Hizi siku tunazotegemea kupokea mvua za masika. Kwani maneno ya Ufunuo 11 yatakuwa na matumizi mapya kwa mashahidi wawili wa Agano la Kale na Jipya, ambao ni Agano la Kale na Jipya. Yaani hawa mashahidi wawili, nasikia hawa mashahidi wawili watabeba tena ushuhuda wao ambao ni mpango wa Bwana na watachukua matokeo, yaani ubatizo wa moto. Asomaye na kwamba kanisa la sasa hivi wakitoa unabii huku wamevaa nguo za magunia, hiyo ndiyo safi. Hao ndio Wakristo. Mimi nachowaambia kwamba Mkristo bila mateso hamna Mkristo. Mkristo jina ni mashabiki shabiki tu. Hata kama kaniponda mawe nimesema nimemaliza.
Amina.
Hekalu la Mungu lazima lipimwe, si ndio jamani? Hekalu la Mungu lazima Hekalu hai ambalo ndilo linapaswa kuwa mahali pa makao ya Mungu kwa kuwepo Roho Mtakatifu.
lipimwe.
Angalia pia Ufunuo 3:20, Malaki 3:1 hadi 3 na Wakorintho wa kwanza 3:16. Angalia pia 6:19. Hisia za Yesu za mateso katika ubatizo wa moto hazikusababishwa tu na kukatishwa tamaa kwa kukataliwa kwake na Mafarisayo na viongozi wa watu wake, lakini kwa sababu ya kujua kwake kuwa kukataliwa namna hiyo kungewasababisha kondoo wengi vipofu wa kundi waliokuwa wafuasi wa viongozi wao vipofu pia kumkataa. Marko 15:12 hadi 14. Nasikia? Yaani hata sasa hivi kuna wasabato wengi waaminifu, lakini kwa sababu wameamini wachungaji vipofu, bubu mbwa bubu, watapotea kwa sababu gani? Hey, mchungaji amesema nini? General Conference President amesema nini? Wakisikia president anakuja huyo papa wa Sabato, wanamiminiko tadhani Mungu amekuja. Tengeneza mambo ya nyumba yako, acha dhambi, maana Yesu anakuja.
Amina.
Na kwamba kukataliwa namna hiyo kungeleta juu ya watu hao, nasikia, kungeleta juu ya watu hao chukizo la uharibifu. Yaani kukataa ujumbe huu ambao tunauleta, chukizo la uharibifu haliko Yaani ujumbe huu ukipigwa sawasawa tayari Sunday law inapitishwa. Alijua wangelazimika kuteseka maumivu ya nidhamu kali na kwamba wale waliochaguliwa ingewalazimu kukimbia kutoka kwenye hema ya Yerusalemu na hifadhi ya Yudea katika mazingira magumu sana pindi wangeona chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu hapo. Mnajidaia na vikanisa vyenu vizuri na tukwaya twenu tuzuri, kazana, lakini haiko mbali. Mambo yanaenda, yani the final movements are the rapid ones. Pale Sunday law itakapotangazwa, hivyo vikwaya kwa vyenu nitaviona sijui vitaishia wapi. Na huto tukubadilisha tu uniform twenu na tugarigari twenu, sabato njema na mambo hakuna. Hapo ndio tutapata Mkristo. Sasa hivi hatuna Wakristo, tuna washabiki. Mathayo 23:37 hadi 39 anasema, Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Your house is left unto you desolate. Maana yake bye bye, Yesu anaondoka. Kwa hiyo ninyi mnaposikia ujumbe huu muendeleeni kukaidi, lakini nyumba yenu mmeachiwa hali ya nini? Ya ukiwa. Kwa maana nawaambia hamtaniona kama tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Mathayo 24:15 hadi 22 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, ndio leo neno la nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hiyo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Asema hapa kuna kielezo kikuu cha mafungu ya maandiko chenye maana ya kupachika, yaani matumizi ya aina mbili. Kama wakati wa taabu hapa uliotajwa, uliorejewa awali kwa uharibifu halisi wa hekalu na kukimbia kwa watakatifu kutoka Yerusalemu halisi mwaka 70 BK. Basi wakati wa taabu hiyo neno kuhusiana na kufungwa kwa mandhari ya historia ya dunia kusingekuwa kukubwa kwa kifungu kusema kuwa hakutakuwepo kamwe na wakati kama huo wa taabu. Na bado roho ya unabii husema kuwa wakati wa mwisho wa taabu hautaweza kuelezwa. Yaani mateso yaliyoandaliwa ninyi hayawezi kufanya nini? Kumbuka huu ni ulimwengu wa high tech, na tusimsimu wanakustress eti takimbilia polini, kimbilia kwa Mungu, maana hakuna poli wasikofika. Kwa hiyo maneno haya ya Kristo yana maana ya kina kuliko yanavyoonekana kwa juu juu. Yaani hata kama mtumishi wa Bwana alivyosema inafanya katika misemo yake yote kulingana na Class Object Lessons kurasa 110. Kuna pia maana ya kupachika hapa. Babeli ni uwakilishaji wa makanisa yaliyoanguka, lakini Yerusalemu ni kiwakilishi cha kanisa la Mungu lililochaguliwa. Na ni kanisa gani eti? SDA.
Naam.
Yesu aliulilia Yerusalemu. Hatuna kumbukumbu kuwa aliulilia Babeli. Watumishi wa Mungu watakaotoa ushuhuda yakinifu, washahidi mwaminifu, watakataliwa na washiriki wa nyumbani kwao wenyewe, wa familia zao wenyewe, na wa kanisani kwao wenyewe. Hawa hawa Sabato wenzetu, mapresidenti, makatibu, hao ndio wa kwanza watesaji wetu. Linajidai na dini hii iko hapo, jamani, mtusaidie. They think that they can silence the voice of God. Sauti ya Mungu haitanyamaza. Ikinyamaza, mawe yatapiga kelele. Anasema wataomboleza sio tu kwamba ni kwa sababu ya mateso wanayotakiwa kustahimili, lakini kwa sababu wanajua matokeo ya kutisha yataambatana na uzoefu wa wale walio wapendwa wao na ndugu wanaokataa ujumbe. Wataumia sana kwa kutofahamika kabisa.
Kuwakilishwa visivyo na hisia kwa upande wa baadhi ya wapendwa wao na marafiki na ya ndugu zao. Unasikia huko jamani? Yaani mimi kwa mfano sasa hivi niwe na ndugu wangu, ndugu yangu, mchungaji mwenzangu, akisha mesa dakika moja tu naambia stop. Yaani nikiona sema, hey, watakutesa, acha stop. Nilizaliwa mwenyewe.
Amina.
Take your time. Mimi nasubiri waniue. Hapo unaanza kuniletea za kuja eti wao acha kuhubiri. Nikiacha kuhubiri ujumbe huu nitakula wapi? Eti bwana, mimi nimeajiriwa kuhubiri na Mungu ili nile. Sasa hebu niambie, nikiacha kuhubiri nitakula wapi? Polisi? Wasikilizaji wangu na watazamaji, nikiacha kuhubiri nitakula polisi? Maana mimi kwa kuhubiri ujumbe huu ndio napata ugali na maharage asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo kama nilivyowaambia kwamba ni wakati wangu wa kubweka, wacha nibweke. Mbweha akisha shiba anafanya nini? Si mnakumbuka kale kwa mfano? Wacha nibweke mpaka hapo Mungu atakaposema imetosha.
Amina.
Anasema wataona majonzi kuona maumivu ambayo ujumbe wao unasababisha kwa rafiki hao na wapendwa. Mimi ndio maana nasema hao wenye vimaneno yeye watakosa nani? Wala hata simu zenu msinipigie, wala msinipendelee, msinitembelee, maana mnaniletea bugu za tu na kuharibu kichwa changu. Wale wanaosema piga hiyo ndio yenyewe, poa, mambo poa, ngoja niongeze kabisa. Yaani mchezaji wa Simba unadhani akiwa uwanjani mkamshabikia, si ndio anaenda kufunga magoli? Kwa hiyo ukishanishabikia ndio naongeza nini? Gia. Asema usidhani kuwa lilikuwa jambo rahisi kwa Yesu kuwakwaza watu wake. Angalia pia Yohana 6:61 na 66 na 67. Basi unashangaa kabisa sasa, kwa nini nione vigumu kukuletea sehemu hii ya ushuhuda wa Mungu kwako? Ezekiel 21 mstari wa kwanza hadi wa 13 itatimia. Lakini hebu Yeremia 25:34 hadi 36 isije ikawa kweli juu yako. Uone kata, anasema unabii acha utimie, lakini wewe usiutimize. Wa kuwa kaidi wa kutesa watu. Huu ni ubatizo wa moto na mgawanyiko na mateso ambao wafuasi wa Yesu watashiriki watakapokwenda njia nzima pamoja naye. Je, utachagua pamoja na Yesu na Yakobo na Yohana kupitia njia hii? Je, utachagua kubeba msalaba wako na kumfuata? Au je, utakuwa mmoja wa watesaji? Eti ndugu, ndugu, ninakusihi kufuata shauri na kuyapaka macho yako kwa dawa ya macho kusudi uweze kuona kile kilicho ukweli katika mada hii. Wayahudi walimlaumu Yesu kwa kuleta mafarakano katikati yao. Injili yake anayoileta ndio inaleta mtengano. Yaani wanashindwa kuelewa kwamba nyinyi mna umoja kwa kutenda dhambi. Sauti nayo itoa sasa hivi ndio inatenganisha nini? Ngano. Analeta matengano. Nimeajiriwa kwa kazi hii, mniache nimalize. Lakini kusema kweli, alikuwa anawaletea maneno ya uzima wa milele. Wafuasi wake leo watapitia njia ile ile. Wao pia watashtakiwa kwa kuleta mafarakano. Shetani ameleta mambo mengi bandia katika uzoefu wa kanisa la Masalio kiasi kwamba watu wa Mungu wameelekezwa kukataa mavumbuzi yote mapya. Hey, nilikuwa namsikiliza president wa General Conference eti kuna vyama vya asili. Kataa kusikiliza ujumbe wowote. Ujumbe tumesimama kwenye jukwaa leo imara. Wakati walishaweka nini? Walishajenga juu ya mchanga. Hapana, tunaileta kweli yote ilivyo. Hao wako pale General Conference, wako division, wako union, kazi yao ni kupiga pesa. Walisha kufa kimwili, wanasubiri kufa kiroho. Yaani yako pale ili kufanya nini? Kupiga pesa. Nasema kwa sababu huwezi kunidanganya habari za mission tangu division, union. Najua mambo yote. Na ndio maana poyaandika ili angalau sio kwamba niwasaidie wale, maana wale ili waokolewe. Yaani allowance zote zikatwe, miguu yote ikatike, wajikute wako kwenye mahandaki bila supply, ndio watamtafuta Mungu. Vinginevyo they are too far from God. Nasema unasikia karibu. I say what I know. They are very very far from God.
Okay.
Yaani wako mbali na wokovu. Wajapojisifia Yesu anakuja. Ni sasa ni wanasemaje? Ulishamwona hiyo enzi za Nyerere? Unakuta kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu fikra sahihi za mwenyekiti wa CCM. Kumbe wanasema kidumu kidumu ili wakale wali wakapate mafao.
Hiyo ilishahamia kanisani. Ndiyo maana wajumbe wa siku za mwisho wa Mungu hawatabeba jukumu lao, hawataki kupewa jina la waasi na watabishaji. Wajumbe wa Mungu wengine eti usiseme maneno. Mimi hapa kazi yangu ni kubweka na sina duka ya diplomasia. Uniite kwa rais na nini? I'm an independent person. Mimi ni mtu huru. Biblia iko hapa. Nikisema hao ni waasi, ni waasi. SDA wameasi. Eti tumia duku, eti kuna kanisa lilo kanisa gani bana, si pointi? Nasema lakini wakiwa wamesukuma na Roho Mtakatifu na kutia nguvu na ujasiri wa Eliya, watanena ujumbe wao, na wakiwa na hofu linganishi watatupilia mbali kukataliwa kunakotishiwa. Eti usitaje dini za watu. Hey, yani ukishaniambia usitaje dini za watu, nasema taja kabisa tena, panda kwenye mlima Kilimanjaro, piga kelele. Aliye mkuu ni nani? Mungu au huyo RPC au sijui rais wa nchi? Mkuu ni Mungu. Ikiwa ameniambia niseme, nasema. Anasema kutakuwepo nyakati watakapolia kwa Mungu ili waokolewe. Naam, mchana na usiku. Hata hivyo lilikuwa ni tishio la Yezebeli lililomkimbiza Eliya hadi jangwani, ambapo kwa kushindwa kwake kabisa na kuchoka alilishwa na kutiwa nguvu na chakula cha malaika. Na katika nguvu hii aliweza kusafiri mpaka mlima wa Mungu alipokutana na Bwana wake na kupokea ushirika wa sauti hii ya utulivu. Kisha alirejea kumaliza kazi yake kulingana na Wafalme wa Kwanza 19:15 hadi 18. Hebu tusome tena onyo la shahidi mwaminifu kwetu. Tu uvuguvugu, tunadhani tu matajiri na tumejitajirisha, wala hatuna haja ya kitu. Ni mara ngapi sisi kama kanisa la SDA tunasema tena na tena na kuandika nyara zetu kubwa, ma university, tumebatiza juzi watu milioni 1. Angalia takwimu zilizo mbele za mali zetu zinazopanuka. Sikia uhakika wa faraja tulio nao juu ya ukweli wote. Mnasemaje watu wa Mungu? Amina! Amina! Unajiuliza, hata walevi wa pombe wana nidhamu, si eti? Hawa wanajua maana ya amina. Anasema nao juu ya ukweli wote unaohitaji kutufikisha kwenye ufalme. Kuna ukweli unaohitaji kutufikisha kwenye ufalme kuliko hivi vikwaya kwaya, sijui vile visuti suti na kubadilisha manguo. Kuna zaidi ya hapo. Wa Waldens walipokuwa na winda na Wakatoliki wanaabudu kwenye mahandaki, walikuwa hawana hivi vikwaya kwaya. Niambia siku moja Zambia, you take time in singing, kwa sababu wana sauti ambazo sikuziona East and Central Africa, sikuziona mahali popote. You take much time in singing, but you should spend time reading the Bible and the spirit of the prophecy, for the time is at the end. Kwamba ninyi mnaimba sana, sauti inaonekana za malaika, lakini bado ni sauti za vyura mbele za Mungu. Sauti ya malaika ni unaposhinda dhambi. Full stop.
Amina.
Kisha shinda dhambi ndio nasema mwanaume. Anasema hata hivyo ilikuwa ni tishio la Yezebeli. Okay. Anasema hebu tusome tena onyo la shahidi mwaminifu kwetu. Anasema tu vuguvugu, tunadhani matajiri, kila kitu hicho. Sikia uhakika kwa wa faraja tulio nao juu ya ukweli wote unaohitajika kutufikisha kwenye ufalme. Nasikia? Anasema kwamba hakuna ujumbe mpya. Yaani wanasema eti hakuna ujumbe mpya. Ellen G. White ndio nabii wetu wa mwisho. You people, you are confused. Ninyi mmechanganyikiwa. Yoeli 2:28 mnaiweka wapi? Yaani huu ujumbe wa Mungu ulishamwekea Mungu mpaka kwamba eti nabii wetu wa mwisho ni Ellen G. White. Look at those, eti anasema mimi ni president wa General Conference, mimi wa Union, nabii Ellen G. White ndio nabii wetu wa mwisho. Si ungekuwa umekoma kutenda dhambi? Wewe mwenyewe unapanga kupigania cheo, uwe president, unapanga kupiga hela. Ungekuwa umemjua Kristo vizuri, tayari ungeacha upumbavu. Anasema ninashangaa kama roho yetu daima iko sahihi mbele za Mungu. Wakati tukieleza mambo haya, kama hakuna ujumbe mpya, hebu tuzingatie kwamba ujumbe wa zamani unasema nini. Kama hatutubu, atatutupa kutoka kinywani, atatutapika kutoka kinywani mwake. Je, unaamini hili? Eti, yani wewe eti nabii wetu wa mwisho ni Ellen G. White, hakuna ujumbe mpya. Jana ulikuwa na mchepuko. Juzi umepigiza hela za wapi? Za kule mission. Halafu na vimada sita. Eti ujumbe wa malaika watatu, Yesu anakuja. What? Yesu anakuja kwa kuzini? Sidhani.
Lakini anasema kuwa tu vipofu na uchi. Haongelei juu ya upofu kimwili, anaongelea juu ya upofu kiroho. Na wakati anapotusihi kupaka macho yetu kwa dawa ya macho, haongelei macho yetu ya kimwili. Tunahitaji upakwaji wa Roho Mtakatifu ili kutuangazia ufahamu wetu wa kweli za zamani katika njia mpya. Kweli za zamani ziko wapi? Tunahitaji mvua za masika ili kutuongoza katika kweli yote. Niwaambia Yohana 17:11, no, Mathayo 17:11, Yohana 16:13. Si ndio hiyo? Mvua za masika kutuongoza katika kweli. Ndio maana wengine wanakaa kubishana, ushahidi hata Ellen G. White alisema kwamba ubatizo ni kwa jina la nani? La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naambia no. Watakatifu 144, they have to go beyond. Ubatizo ni kwa jina la nani? Bado na mambo mengine mazito zaidi yanakuja. Wala hasemi juu ya utupu wa mwili, anamaanisha tunakosa mavazi ya kiroho kutufunika wakati wa taabu. Ana maana hatuna vazi jeupe la haki yake, tunadhani tu kwamba tunalo. Kama tungekuwa nalo, wapendwa, asingetushauri kulinunua. Je, angefanya hivyo? Na kama tungekuwa nalo, tungekuwa sasa hivi katika ufalme. Je, tusingekuwa huko? Basi kuna kitu fulani juu ya maana ya haki ya Kristo tunachohitaji kufahamu au kutumia katika namna ambayo bado haijatimizwa. Na hiki kitu fulani kitashughulikiwa katika kurasa zinazofuata kwa wakati mwafaka. Kuna somo namba ngapi? Namba 4 la Agano la Milele. Yaani agano la fanya nini? Latolewa. Yaani wengine wanadhani kwamba mambo yako pale pale alipoyaacha Ellen G. White. Tumeshafika tu kwa hatua nyingine. Kweli zingine wengine msipokuwa ni makini mtazijifunza kwenye miaka 100 baadaye. Hapa duniani Mungu itabidi awahurumie, awapumzishe. Nasema, je, kwa dhahiri unaamini ushuhuda wa shahidi mwaminifu kwa kanisa la Laodikia? Ninajua unaamini. Je, una sikio la kusikia kile ambacho Roho wa kweli anasema kwa kanisa katika wakati wetu la mwisho katika makanisa saba kulingana na Ufunuo 3:22. Kama unafanya hivyo, fikra zako zitaamshwa kufahamu maneno nyeti yaliyo katika kurasa hizi, na unaponisikiliza na utabaini ukweli wa kauli hizi zinazofuata. Mtoto wa kweli wa Mungu atakuwa na hisia hai kwa zile za Yesu, na aina ngumu zaidi ya mateso ambayo mwanadamu anaweza kubeba kwa ajili ya Yesu ni kutofahamika kwa nafsi yake ya kweli na nia kwa wapendwa wake wa nyumbani. Kauli hii kwa dhahiri ni ya kweli. Hata hivyo, ina maana pia iliyopachikwa, kwani watu wa nyumbani mwa mtu ni wale wa imani yake, yani wale wanaodai kuamini mafundisho ya kanisa ambayo ni mshiriki, kulingana na Galatia 6:10. Yani kwa mfano, unasikia? Zamani nilikuwa nikiona mtu anayesema ujumbe ni huu ananigeuka, nakosa usingizi. Ya, siku hizi ukileta fujo saa 6 za mchana, stop, out of the place, naenda na kutafuta ugali na kula. Aliyeitwa kwenda mbinguni ni mimi, huenda wengine walishaahirisha. Kwa hiyo siwezi kushinda na babu. Yaani mimi wala sitegemei eti nihubiri nipate washiriki 500. Hata wakija 10 namshukuru Mungu sana sana, wawili watatu. Kwa sababu kadri unavyoleta hizi kweli kali wanakukimbia. Bwana, sisi tunajitegemea wewe ndio utakuwa president wetu. Alafu ili ninyi wengine mwe ma department, si ndio? Hakuna, there is no another general conference. Hata kuwepo Martin Luther mwingine, hata kuwepo William Miller mwingine. The final movement ni Mungu amechukua mamlaka wapi? Mikononi. Yeye ndiye anaongoza kila kitu. Zitakuwa independent groups, lakini zinazofanya nini? Zinazokuwa subjective kwa nani? Kwa Kristo. Anasema hawa pia wanaweza kuwa watesi wake wakuu. Nasikia hawa tulio nao wanaweza kuwa watesi wakuu hata bila kwanza kutambua matendo yao kama yalivyo, na hata kudhani kuwa wanamfanyia yeye na Mungu heshima kubwa. Huo ndio ubatizo wa moto unaowangoja watakatifu. Ni upango wa Bwana kwa watu wake unaosababisha mpepeto. Ni uzoefu binafsi unaofunua kwao kwa uwazi hasa asili ya mateso ambayo Kristo aliyastahimili ili kuandaa njia ya wokovu kwa kondoo wake kufuata. Na kondoo wake wataisikia sauti yake kama sauti iliyotulia ya Roho wa kweli, na watamfuata. Yohana 10:22 hadi 27. Upanga wa Bwana utakuwa kwanza juu ya watu wake.
Na sio kitu rahisi kwake kuleta upanga huo juu yao, kwani anajua kile wanachopaswa kustahimili na madhara yatakayoletwa na upanga. Lakini kwa sababu ya furaha zaidi ya msalaba, analeta upanga kwa kuwa watu wake na kwa watu wake utakuja kwanza juu ya viongozi wa kundi. Viongozi wa nini?
Kundi.
Yaani wale wanajidai eti kwamba mimi ni kiongozi. Hey, ni wachache watakaosimama, wengi watatusaliti. Sasa hivi pepetu likija kwa mfano kuanzia kwa president wa General Conference mpaka union mpaka conference, kati ya watu sijui wako wangapi duniani, kama mtaokota mmoja au wawili, bahati. Ila mimi siamini hao wote ni wa kuchoma moto tu. Why? I know them, they are not heaven bound. Yani wako kwenye biashara yao, kwenye kupiga hela kwenye shamba la bibi. Mpaka utakapokuwa umefanya kazi yake, ndipo utakuwa silaha inayoharibu kwa wote wanaokataa ujumbe wa mwisho wa ushuhuda wa Yesu. Wakati chukizo la uharibifu linaposimama katika mahali patakatifu katika Yerusalemu, ndio wakati mwafaka kwa watakatifu kukimbia. Kama sasa hivi nasema tokeni Babeli, toka Babeli, kimbia, kwani ndio utakuwa hatimaye wakati wa taabu yao ambayo haijawahi kuonekana. Ni kwa wakati huu ndipo Makristo wa uongo na manabii wa uongo watainuka kwa wingi. Angalia Mathayo 24:15 hadi 25. Na kuna wakati wa taabu kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Wakati huu unakaribia sana. Ningeongeza Yerusalemu halisi na Yerusalemu ya kiroho ya siku za kisasa, lile linalodai kuwa kanisa la SDA, wakati tukizingatia ukweli kwamba Yesu alikusanya kutoka humo, nasikia? Yesu alikusanya kutoka humo waaminifu kutoka katika kanisa lililoasi la Yerusalemu kama tendo awali la huduma yake mwaka 27 BK. The Desire of Ages ukurasa 232. Mitume waliendeleza ukusanyaji huo na kufanyiza makanisa ya nyumbani katika Yudea yote kwa miongo kadhaa kabla ya chukizo la uharibifu kuonekana kwanza mwaka 66 BK na kurudi tena mwaka 70 BK kama ushahidi ufuatao wa Biblia unavyoeleza. Yaani maandiko juu ya makanisa ya kuna watu wanatokea katika hii movement wanasema lazima tutakuwa na makanisa madogo madogo ya nyumbani. I look at those people, do they read the Bible and the spirit of the prophet? Yani eti tutawajengea makanisa washiriki, sijui na tutakuwa na miradi ya maendeleo, tutakuwa na ma university. What? Wakati huu ni wa kutenga ngao na magugu. Wewe unaenda kujenga university, eti kujenga makanisa, naenda kahubiri ujumbe wa shilingi 2 utayajenga. Ukihubiri ujumbe huu, ukishamaliza kujenga kanisa, kesho wanalichoma moto. Matendo 16:32 anasema wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Matendo 16:34 anasema akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Na si hayo makanisa ya nyumbani. Matendo 16:40, nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji wakaenda zao. Matendo 18:7 anasema akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi. Sinagogi liko hapo, ne? Yaani ni mpaka tu, lakini yeye anaabudia hapo. Kwa nini asiende kuabudu kwenye sinagogi? Walisha bugi step, walisha poteza dira. Akienda huko atabugia mauchafu tu. Kwa hiyo alikuwa na nini? Kanisa la hapa just adjacent. Wanaimba nyimbo zao huko na anaimba nyimbo zako. Anasema hao bana walishapoteza dira. Warumi 16:4 hadi 5. Nisalimieni na kanisa liliomo katika nyumba yao. Kanisa ni mimi na wewe, sio hayo majengo ya Kikatoliki hayo ambayo ni mahekalu tu ya kwenda kumwabudu mwanadamu. Nisalimieni Epaineto mpenzi wangu aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo. Korinto wa kwanza 1:11. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe ya kwamba iko fitina kwenu. Umesikia hapo? Wakorinto wa kwanza 16:15. Tena ndugu nawasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, na wamejitia katika kazi ya kuwahudumu watakatifu. Wakorinto wa kwanza 16:19 anasema makanisa ya Asia wawasalimu, Akila na Priska wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Yaani wale watu waliomo ndio kanisa. Kanisa sio hayo majengo wala hiyo mikwaya kwaya ya kujishebedua.
Marko 10:29 hadi 31 anasema, Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia au mateso, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Mathayo 10:28 hadi 10:28 hadi 41 anasema, msiogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Anapokea thawabu ya nabii kutokana na kwamba anapokea ujumbe ule ule kama nabii, na unakuwa wake ili kutunza na kuwapatia wengine. Kama nabii alikatwa kichwa, na unakatwa kichwa. Kama alizawadiwa, na unafanya nini? Na sidhani kwamba kuna nabii wa Mungu aliyezawadiwa. Wote waliishia kupata vichapo. Kwa hiyo ukishapokea ujumbe wa nabii, tegemea kichapo. Mathayo 23:34 anasema, kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Amin nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Nasikia hapo? Kizazi hiki cha sasa hivi. Unabii huu una matumizi yake mapya katika kizazi chetu. Umesikia? Na kuwapiga katika masinagogi sio lazima kuwe kimwili, kwani Mungu hufundisha kwa vinavyofanana. Hosea 12:10. Ndugu, hebu tufungue macho yetu. Dada White anatoa kauli kuhusu suala lenyewe kuwa pindi wajumbe wa ukweli wanapoona ushindani kwa ushuhuda wao, watakusudia kubaki kimya na hivyo kuepuka mashindano ya karaha, lakini uwezo wa Mungu huja juu yao na hulazimika kusema ukweli bila kujali matokeo. Unaona sasa hawa wanabishania hiki, ngoja nikae kimya. Lakini ghafla tu Roho wa Mungu anakuamsha, ninyi mnakosea. Tayari wanasema huyu mtu lazima leo, treasurer, ondoa mshahara wake, tupa nje ya nyumba. Ndio mateso. Yaani mateso ni makali zaidi kuanzia wapi?
Ndani.
Ndani. Tabia kama hiyo huonekana kuwa bila mantiki, na wajumbe hao wataitwa wazushi, washupavu wa dini, watabishaji wa Yerusalemu au watabishaji wa watu, watumishi waliodanganywa wa shetani na waliochanganyikiwa kiakili. Kama mimi anasema amesoma sana, amechizi, lakini akili zangu mimi ziko order. I know what I'm doing. Wewe kaa kunyamaza na kudharau huu ujumbe, miaka 10 ni mingi, utajikuta unaogelea kwenye bahari ya nini? Ya moto. Maana shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina ili waangamie wote wasiotii sauti ya Mungu. Na kubaki kujidanganya eti dini yetu sisi ndio masalio yapi ya kutenda dhambi. Usomaji wa makini wa mswada unaoendelea utafunua vionjo vya manufaa kwa wote ambao fikra zao zinaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini kwa wale waliojijengea maoni yanayofunga mlango kwa ufahamu uliopanuka, hakuna maana mpya itakayoonekana. Mpaka tu tutakapopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, ndipo tutaongozwa katika ufahamu binafsi wa kweli wote katika saa hii nyeti, kwani hiyo ndiyo kazi ya Roho wa kweli. Katika kumwagwa kwa mvua za masika, Roho lazima aandae watakatifu kwa ajili ya pambano la mwisho na Shetani, kukabiliana kwao hatimaye na Kristo mwenyewe.
Uzoefu huu wa kupokea mvua za masika kwa karibu unahusishwa kwa viwango na utendakazi wa Agano la Milele. Itaelezwa kwa kina zaidi katika mswada unaokuja. Umesikia hapo jamani? Kwani kwa hiyo majaribu makali huwa utakaso wa fedha na dhahabu ya imani na upendo. Bila huo uchafu hubaki. Kwa huo upanga wa neno hujenga na kuweka muhuri. Bila huo upanga hutenga na kuharibu. Wakati majaribu makali yanapokuja juu yetu, asili ya kweli ya utu wetu wa ndani itawekwa wazi. Ndipo tunakuja kwenye njia za kutengana. Yaani mimi nisikilizeni. Yaani sasa hivi I don't care. Hata kama asubuhi tumekubaliana tunaenda huku, ukanigeuka saa 6 tunatwangana mateke. Injili bila mateke haiendi. Mwenyekiti unanisikia? Injili bila mateke hata wewe kadebuye. Tuhubiri injili. Baadaye bana watatuletea mateso. Na kutwanga teke na baki mwenyewe, si ndio? Hebu ngoja nitoe maoni zaidi kabla ya kuhitimisha sehemu hii. Unabii wote hakika ni kweli, hautanguki, bali asili halisi ya matumizi yake katika mazingira yoyote au mtu ni ya masharti. Iko katika uwezo wa uchaguzi wa kundi lako namna na jinsi unabii huu utatumika kwako kama jumuiya ya mji, na iko katika uwezo wa uchaguzi binafsi wa namna na jinsi unabii huu unavyotumika kwako kama raia binafsi katika mji ule. Unaweza ukaamua ni masharti yapi yatashinda kali unavyohusika. Wengine wanasema tutahubiri mpaka tumbatize nani? Papa. Can you hear those crazy pastors? Eti tutahubiri mpaka tumbatize papa. Mumbatize papa wakati ameonyesha gongo yake Utatu Mtakatifu, mnafundisha mafundisho yake. Hamjui mnachokisema. Yaani Rome never changes. Yeye hajabadilika, lakini ndio mmebadilika kwenda eti mnasema Mungu tupatie mvua za masika. Mvua za masika lazima labda za mtu za ziwa Victoria na za bahari ya Hindi. Za Roho Mtakatifu navyojua zilivyo. You don't qualify. Yani mko chini ya kiwango, kiwango chenu ni zero. Hata hivyo hutakuwa bado hasa katika nafasi kufanya uamuzi wa mantiki, kwani maeneo makuu ya ukweli bado hajafikiwa. Na kuja kwenye mswada namba 4 na bado nitaingia zaidi. Sehemu zinazokuja zitaleta nuruni tafsiri nyingi zilizo na maana nyeti juu ya uzoefu wa masalio wa mwisho. Uamuzi hasi usioepukwa hautakiwi kufanywa mpaka kurasa hizo zimepitiwa kwa uaminifu na kwa tafakari ya makini. Hili somo tutalianza kesho. Ministry of Healing ukurasa 478 anasema katika karama zote ambazo mbingu zinaweza kutoa kwa watu, ushirika na Kristo katika mateso yake ni thamani yenye uzito zaidi na heshima ya juu sana. Sio Henoki aliyebadilishwa kwenda mbinguni, sio Eliya aliyepanda kwa gari la moto aliyekuwa mkuu zaidi na kuheshimiwa zaidi kuliko Yohana Mbatizaji aliyeangamia peke yake gerezani. Kwa hiyo unasikia hapo? Huyu ni mjumbe wa Mungu kwamba wale wanaopita wanalala kitandani kwa amani, wale manabii au wapiga injili wanaokata vichwa ambao ndio anasema mbingu ndio zinaona ni wa nini? Wa maana walimshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu yao. Hitimisho, narudia hii, tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya, vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Sasa hivi mimi siogopi sana wa Sabato. Mnasikia? Mimi naogopa hawa wanaojiita wana matengenezo nao sali nao. Yaani hawa ndio na hofu nao. Maana ndio wanaonipa pressure kila siku. Ndio wanaoniletea mavurugu vurugu. Leo anakuambia mimi ni mwana matengenezo nitaenda kesho ameshageuka. Mwingine anasema yani ukikaa kufikiria sasa hawa jamani. Kwa hiyo ndio maana Ellen G. White anawaambia tuna haja ya kuhofia zaidi kutoka wapi?
Ndani.
Ndani. Hawa ndio wabaya wetu. Ndio wataenda kutoa taarifa wapi? Kwa mnyama na kwa SDA kwamba wako wanaojidai yuko huko anajidai dai mno eti habadiliki. Anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Nisikilizeni, hata sasa mashujaa ni Wewe ngoja nije nimalizie hii tasnia afu nianze kupiga ile yenyewe.
wachache.
Wengi watakimbia. Anasema karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala 100 utapata kwa shilingi 2,100. Leo mwingine amenitembelea nikafurahi, nikampa nakala 10. Mama mmoja nimempa nakala 10 kwa shilingi ngapi? 25,000. Nenda nayo kafanya uinjilisti.
Amina.
Maana alipotaja sikuja na hela, lakini nao hawa na hawa na hawa, nikasema yani wakose ujumbe, peleka niachie za kuchapa. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi, ring leaders. Unajua ring leaders? Yani wale kwa Kiswahili tunasema ring leaders tunahitaji
wale viongozi wapatanishi.
Yani tunaita mediators of the devil, yani wale vile viharamia haramia, vile viharamia haramia katika uasi. Anasema ni viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Walikuwa wameshaahirisha safari ya kwenda nini? Mbinguni. Walikuwa wameshakataa ujumbe wa haki kwa imani. Wao walikuwa wanataka kujenga nini? Vatican nyingine, mauniversity makubwa makubwa, kuniga suti, kujenga majumba, pata elimu, kisha pata digrii, pata kazi, jenga nyumba, punda mali. Yesu alishaahirisha safari ya kuja duniani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Soma kitabu hiki ili ukate nini?
Shauri.
Huu ni mwanzo, hapa tunacheza danadana, bado yenyewe itakuja. Hata ukajifanya ati ngoja nizibe masikio. Itakuja tu. Huu ni zaidi, tumemaliza mwezi mmoja eti.
No.
Tumemaliza zaidi ya eti tangu tuanze tumemaliza mwezi mmoja.
mwezi
Na ninyi mtashangaa miaka takriban 3 hadi 4 tunapiga ujumbe hapa, hakuna hata mtu atakaye kanyaga kuja, maana malaika wanafanya nini?
Wanalinda.
Wanatulinda.
Amina.
Ujumbe huu watakuua, wataua tena, ninyi ndio mnapinduka na magari. Mimi niko natesa tu kwa zamu, napiga ujumbe, maana nalipo kwa kufanya hiki. Mbingu zinanilipa ugali wa asubuhi, mchana, jioni, ili nihubiri. Na oye wangu nisipohubiri hii Injili. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upokee ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, au wale wanaohitaji ubatizo, maji ya Ziwa Victoria yako hapo. Ukipita hapa kuchukua vitabu, kama kweli umeguswa, kama ile towashi, mimi nakuzamisha majini, hakuna shida.
Amina.
Ni ubatizo wa nani? Wa Yohana. Wa nini? The third Elijah. Hapa hatungoji zima vikao vikao ya kanisa. Nikikuona hata macho najua kwamba the person has decided. Nipigie simu saa yoyote na nitakuletea. Namba za simu zinapita hapo kwenye nini? Kwenye hiyo skrini. Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 17. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha ghala. Ni nini? Ghala ni mahali unapofundisha ukweli wa leo. Hata huko SDA huu ukweli haufundishwi, wala maprofesa hawaujui na hawatatoka waujue, kwa sababu mpaka utoke Uru wa Wakaldayo ndipo utakapopewa mwana. Huwezi kupata mtoto ukiwa Uru wa Wakaldayo mpaka utoke kwanza huko. Na ndio maana nasema tokeni Babeli. SDA ni Babeli, sinagogi la shetani. Katika mizani wamepimwa, wamepungua, wakiwa wanaweza kujitetea. Mlitoa wapi Utatu Mtakatifu? Simuseme basi ninyi maprofesa, msianze kutetea fundisho la Mkatoliki, hata papa anawashangaa. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti zitapita hapo kwenye runinga pamoja na mitandao ya simu. Kwa hiyo waweza kuweka pesa. Ukikataa hata kuweka pesa, sisi tunasonga mbele tu.
Ila ukiziweka zinaharakisha zaidi. Ila mimi naamini Mungu ana njia maelfu ya kufanya kazi yake, na kazi yake itamalizika tu. Mungu atubariki mpaka kesho jioni tunapoendelea na somo la namba 4 juu ya agano la milele.
Amina.
Jinsi linavyotolewa.
Amina.
Na usione ajabu likatolewa Tanzania. Hamjui kwamba Tanzania ndio nchi yenye sifa pekee duniani ambayo itakuwa kimbilio la watu wa Mungu kama ilivyokuwa Goshen. Nitawaletea huu nabii hapa. Mungu awabariki. Msidanganyike na Kenya, kuna vigezo. It's only Tanzania that qualifies. Na unabii uko hapo, lakini wachungaji wa mishahara wala hawauoni. Ni mikopo, kumpenda mke, yani hizo injili za ufuufu basi tu. Tupige magoti tuombe kwa ajili ya ombi. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyosamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame.
Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.